Mutegeri wa Nyambene TV, twite na mbere na nteto cietu nandi gukurukira maitha jaria jombete kwithirwa jagithangikia akari kuria mono ndwandene na kinya akari baria bakaraga mono mwankene jwa kaunti ya Meru na Isiolo ni batariritie maitha jaja kinya nyuma ya maabithaa ba ukaria kumba kwithirwa bagikana na maitha jaja nandi ni jonekete kurema na bobo ni kumana na mantu jamaingi jaria Bishop Karunyu ombete kwithirwa agitariria uria ni profesa wa gutigira na kurikithia thiri na kwithirwa akiarairia ikundi njira cia kurikithia thiri mono guntu kuria kwithagirwa kuri na ndoa na kinya gachagacha ja guntu kuu nandi na aria mpithuko ciumbaga kwithirwa ikiumirira na mono wamba na au wamba bwa ndithia bukunjirirwa na aria nandi ombete kwithirwa kiri gichunchi gietu kia mbere gia kumurika maitha baba ombete kwithirwa agitariria muria mantu jombete kwithirwa jagita na mbere. Mainda Fasi niwe muthuraniri wa gichunchi giki gatwigue buria mantu jakari ntere iu.
Riu akaitene ka miaka kathumba mpithukiro cia maitha wamba bwa ndithia na antu kura waiye ntukionekanite gwita na mbere gutabarikia ntere cia ndwanda cia Tiania na Buuri kaunti-ini ya Meru.
Tumekuwa na changamoto kubwa kwa wizi wa ng'ombe, hasa wakati huu ambao tumekuwa na kiangazi. Licha ya hiyo, tumeona kwamba in Isiolo, Samburu and parts of Meru North, cattle rustling.
Ii nontu bwa gitumi kiu muthikire riu nchwanite na kwaraniria na Bishop Ambassador Professor Kalunyu, ura nwe murugamiri gwa ureti bwa thiri urumwe na wiwithania gatika migongo ya arithi uria mugongo jwa Meru, migongo iria itwire kaunti-ini muturi ya Isiolo na Samburu.
Na tumegundua kwamba hii wizi wa mifugo ama wizi wa ng'ombe sana sana inachangiwa ama motivation ya watu kufanya hii kama ibada ni kwa sababu moja, umaskini na ukosefu wa ajira kati ya watoto wa vijana, wale ambao wako katikati ya, yani Morans ambao wako kwa Wasamburu, wako kwa Turkana, Mberot, hiyo eneo ambalo yanakutana. So wale Morans ambao wako huko, umaskini ambao inawakumba na ukosefu wa uchumi, kitega uchumi badala inachangia watu kufanya hiyo kama ndio kazi tu wanajua. Hakuna ajira, hakuna kazi ingine ambao wanajua. Hawajui kulima, hawajui kuvua miraa, hawajui kufanya car wash, hawajui kushona viatu, wanajua tu wizi wa ng'ombe.
Bungi nabu akiuga ni antu kwithirwa bakenda utonga bwa kwika na haraka.
Na vile vile ile tamaa ya utajiri haraka, utajiri wa haraka pia inachangia wizi wa ng'ombe, na kwa sababu ukiiba ng'ombe, ng'ombe mzima, unajua unakuwa uongojei katoto ya ng'ombe ikue kubwa. Wewe unaongojea saa ile iko kubwa, wewe unaiba. Ni kama hunters. Si kama mkulima ambao unalima, unapalilia, unaongojea mvua, unaongojea, unavuna baadaye. Hawa ni watu wanataka kujitajirisha. Ulale ukiwa maskini, uamke ukiwa tajiri. Mwingine alala akiwa tajiri, aamuke amekuwa maskini kwa sababu umemuibia. Na ukiangalia watu wengi, hii laana inasababisha vifo ya mapema ya watu wengi, na jamii zao pia zinapata laana. Na unakuta kwamba hata zile boma ambao watu wamezoea wizi wa mifugo, hautakuta zile ng'ombe waliiba huko. Kwa sababu Mungu pia hawezi kukubariki kama kuna mtu analia, kuna mtoto alikosa maziwa ya mtoto, kuna mzazi alikosa maziwa ya mtoto wake kwa sababu ng'ombe ilienda. Kuna watu walikosa chakula kwa sababu walikuwa wanategemea hiyo mifugo yao kuwapa lishe na maziwa.
Arakerie muciini jwa Isiolo Kalunyu augite bungi nabu.
It's a quick market, quickly available markets for livestock pia inasaidia, kwa sababu mtu akikuibia ng'ombe saa hii, saa hii ng'ombe imechinjwa na imepelekwa butchery bila miguu na bila kichwa. Hata huwezi jua, hata ukifuata. Wewe unatafuta ng'ombe ambaye iliibiwa saa 12, saa 1 ilikuwa imechinjwa, saa 1:30 iko butchery. Inauzwa ikiwa nyama na watu wanakula. Mimi nafikiria mahali tumefika, tumefika mahali ambapo tunahitaji hata kusema watu kabisa waache kukula nyama. Wewe utakula laana, utakula nyama za ng'ombe ambazo zimelaaniwa na watu ambao wanalia. Kitu kingine ambaye pia inachangia ni ile pressure, yaani msukumo Ya ile tunaita peer pressure, ya age set systems ambazo wanasukumana, na inahesabiwa kwamba kuiba, yani cattle rustling, ama is associated with bravery. You are brave. Wewe ni shujaa. Na hiyo inachangia watu wengi sana kuhusika kwa raids na wizi wa ng'ombe. Na hiyo pia tunaona watu watafute ushujaa kwa njia zingine. Usihesabiwe wewe ni shujaa kwa sababu umeenda ku raid, umeibia watu rasilimali yao yote, ile wameweka miaka yote, wamebaki wakiwa fukara, na wewe unafikiria utabarikiwa. Huwezi barikiwa, hata Mungu hawezi ruhusu.
Tugwatanire ntuku ya lu muthikiria kiri gichunchi kia biili tumenye mantu nkuruki jakonie gwamba bwa ndithia na mpithukiro cia maitha ndwanda cia Nyambene. Kuuma Tiania, Mbita Maida Fasi.
Bwega sana mwandiki wetu wa nteto Mainda Fasi nontu.